Yatima na mama akawachwa nini? Mjane. Lakini madhabahu ya kina baba unajua inapeleka watu mapema. Ndio nataka ufungue macho uone. Kabona kwa bonege mbunandeo waenda mapema. Hata ule shangazi yako ameenda mapema. Hata kijana yake alienda kama miaka, ujue bado kuna kitu kinazungumza. Takawe kumoni kukubali kufunywa kwa hiyo connection yao. Tangu msingi wa nyama. Get together. Na wale watu ni wajanja. Maagano waliofanya, walienda wakafanya maagano na shetani direct. Na ile wakawa sasa ile ya ng'ombe wakikula. Wale watakaokuja wakasikizana. Sasa hedi vikwanyanga dizidi kuona malombi dizidi kubaba Disemba mizimu ya chasagua hola dekundo munu bantuloni ndisha simba bonya kazi Mombasa. Sasa wale wazee wenyewe wanajua ni kitu gani kinaendelea. Maana wale walisikizana na shetani mwafunya ng'ombe, lakini hii ng'ombe ni ya kuleta wale, ni kama kuku inamwagiwa mahi nimetazidi wadege. Sema mama, nashangaa. Napenda wanyama sana. Mimi nilizigundua. Nilizigundua. Wao unaona wale watu wanatoa ng'ombe, wako miaka 90. Na hao ndugu zao wanaenda na miaka 30 na wengine wanaye mwingine alienda 135 na waenda na ndigi zake kabisa. Unapata? Na sasa ile kutaka kujua hii madhabahu. Yule ako pale juu, wale wazee wako pale juu. Wengine watakuwa wakienda na wandugu zao. Wakishamaliza wanakuja kuanza sasa watoto ya wandugu zao. Sile uko ila watasikie baba. Kutanga na watange wanao na kuomba watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu walivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Sasa hakuna mahali, wakati mahali umeenda, umewacha hapa, umeenda Mombasa kufanya kazi, utarudi mikono mtupu, hakuna chochote. Unapata? Kila siku utakuwa ukifungiwa nyumba. Kila siku wewe kazi kama unafanya, watu wanapunguzwa kazi, wewe ndio mtu wa kwanza punguzwa. Halo? Utaenda kukuta wengine kampuni imeuzwa, lakini hujui kwao sana na kampuni. Utakuja kushtuka, Bado kwa endelea na kazi, haishida lipilopo. Ataka lipo. Ini hata hicho. Hata nimenunua nini nyumba pale Magongo. Hata karibu kwenda kuona kwa hiyo seni ya kwa bwana rumi 10 da. Ai atamwandu. Angude kuri kibonyenya kazi bwana kaona shakwa azama. Ata ifume yani chankune kata kaka du. Baada ya siku tatu nakusema, wewe kadi ya kazi kwa wapi? Si mimi nilikuwa kwa funya shaka kampuni ya Kabilo Rangi bali shirori. Kwa sasa kama tuna shako ndio shiko. Alikuwa na tunasha soweka. Tabwana le tikiti hakuna ya lizigaria sikira mndungi olifu yakaona wafoja chandri yanyao kwende manya mzingu. Nacheza nini wewe? Cheza na madhabahu. Yule mtu ajui mambo ya madhabahu ndio anaambiwa, lakini mimi naielewa. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili wala mtu wa kumhurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Hapo ndo nataka uelewe. Sasa kama kuna kizazi cha kwanza ambacho ni baba yako. Halo? Wewe umezaliwa, baba yako ni kizazi cha kwanza. Wewe ni kizazi cha ngapi? Cha pili. Na hizi kizazi cha pili unajua atataja majina ya babu yako. Unanielewa? Anazaa jina la babu yako na weke shangazi wake. Sasa yale majina yaliyokawa waliokataa mambo ya Mungu wakafungwa katika kigingi, wakawa katika tabu, yale majina inaanza kufutwa. Halo? Maana hapa hakuna connection ya Mungu. Walikataa Mungu, waliasi, walikataa maneno ya nani? Ya Mungu. Mpaka Mungu akasema hawa watu nitawafuta katika kizazi cha pili. Kabona bisefala mwasikilwa bekedede we. Na hana siku nyingi. Wanasemaje? Wanafutwa ile kizazi na kwa chasikira. Biblia inasema nini? Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana. Vekende vedereda majini, vekende vedereda mbenge, vekende vedereda seso, vekende vedereda manga. Nanipata? Maana hakuna manga inaletwa na mtu mmoja, ililetwa na baba zako. Sasa Mungu anachukia hizi vitu, na utakuta kama maombi yameletwa inahamishwa. Pale iko mnajua ingine mahali. Sikia maombi yako hapa inapelekwa malize wiki moja na wagonjwa. Hai lakini vibanya maombi cho mpaka kosha be. Kwani hata mimi nina shida gani na wewe? Wale sasa. Kwani niko na shida gani? Kana mmanga wako kuvunjike. Mimi niko na shida. Unanielewa? Ambapo kuna mmanga iko na chaneli nyingi sana. Kutokwa na damu, mama anaenda masini mara mbili, hata mara tatu wengine. Na ni kitu kidogo. Kubali neno la Mungu, toka katika watu walioasi Mungu, upate ukweli wa Mungu na upate uponyaji. Na hiyo ndio shida ya mwanadamu. Sasa kabla hichi kizazi cha pili hakijaangamizwa, lazima tukubaliane na nani? Na Mungu. Haleluya. Lazima tukubaliane na Mungu. Sasa kurudi kwa Mungu, wacha nikusomea mahali kidogo, alafu tuende mahali ingine kidogo. Wale watu wanaandika. Tunaenda katika Zaburi 14. Biblia inasema hivi: Mungu amesema moyoni mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Kuna Mungu abadibona. Sile lesero ndeke baba hivi vlambo ndivina wasi. Taba ndabeta malombi kabwa. Jadi be vyamini. Dede sero ndako hivi vlambo ndivi mvamariwa. Kama dada mwingine, dada yangu. Ile ndugu kale kaba mmanga vita nechi mmanga ni kwa mariwa. Bwana sasa. Unasikia mtu anasema namna hiyo. Yeye anaamini hizo vitu. Na unajua hapo ndani ya kanisa. Hapo nasema nini? Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema. Hata waombe wafanye nini, waseme kwamba Mungu anafanya, hawafuati ile Mungu. Na ndiposa wakati mwingi hata wakija wakifanyiwa huduma hapo, wakienda huko wanatoa sadaka kwa miungu yao. Na ile sifa Aisha baraka Mungu kwa hii, lakini wakishachanganya hii madhabahu na huko kwa sikira shida imeingia. Maana hapa atatoa dhabihu kidogo, huko anaenda kutoa nyingi. Maanake hapa ndio ni mafunya nyingi. Maanake madhabahu yale yanayomsimamia ni nini? Hapo chini kunasema hivi: toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Halo? Bado Mungu anatafuta mwanadamu na anaangalia mbele kwa mbele, mwana kuna mtu mwenye akili atakayenitafuta nimuondolee hii shida ambayo iko kwa watu wanaokufa mapema, watu wanaotokwa na damu, watu wanaotoka wanaojinyonga.
Wanaofanya mapatano na miungu aho mzenyu aho kwa abo bantu ni huko mndu yuko na akili. Ndio Mungu anauliza hapo, hakuna mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Lazima tukubali kumtafuta Mungu, sio wengi ni kulola malombi, kutafuta Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye kubariki, Mungu mwenye kuongeza watu maisha. Haleluya! Kama aliniongezea maisha, hata wewe lazima uongezewe maisha. Kama aliniponya, lazima na wewe upone. Hata kama ni huduma uliokuwa nayo ikakatizwa na waganga na wachawi, lazima hiyo huduma ichipuke. Haleluya! Wapendwa, huyu Mungu anauliza mbele yangu kuna mtu yuko na akili? Kama Biblia yangu inasemaje? Bwana anasema ni toka mbinguni, Bwana anawachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Mungu anahitaji watu wenye kumtafuta. Haleluya! Kumefikia wakati Mungu anataka kutafutwa. Utafute Mungu, upate baraka za Mungu, upate afya ya Mungu, upate maono ya Mungu, upate ukweli wa Mungu. Kumefikia wakati, yaani Mungu anauliza uwaho kwa nini mwana ndikuna mbingu iko na akili? Haleluya! Mungu anahitaji watu walio na akili ya kumtafuta Mungu. Hiyo ndio kitu ambacho kimebakia sasa. Hapana malawekana ukilwa tu hai bwana ukaso bwana mbona bwana haya bwana unaweka nguma sio nini, lakini ndani yako humtafuti Mungu. Kwa la malaho unatafuta maneno, utafuti Mungu. Halo? Puni valaina taminia, puni valaina defend shine la vera taminia. Mungu anauliza hapo kwenu hakuna mtu mwenye akili anayeweza katafuta Mungu? Kasikia sauti ya Bwana. Bwana alipouliza namna kasema mimi niko hapa. Hata kama watanipiga vita, hata kama watanionea, hata kama watanikataa, lakini nitamtafuta Mungu. Haleluya! Na ndio Mungu akaonekana. Lazima kujitolea mtu atakayejitoa dhabihu kwa Bwana ili wengine wapone. Hebu tuende mbele hapo, tuende katika Zaburi ya 102. Tunaanza hapo mlango wa 18. Biblia inasema hivi. Wacha nianze hapo mstari wa 17. Atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa, asiyedharau maombi yao. Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Haleluya! Hapo mbele hawajaeleza sana. Kwa hivyo Bwana, wale wanaomtafuta Mungu, Bwana ile kilio chao, Bwana walio na mateso, Bwana wanaokufa mapema. Hivyo kuna mambo yaliyofanyika hapa. Nasema kwamba Biblia inasema vizuri kabisa kwamba waliandikiwa kufa na pengine waliandikiwa kufa mapema. Kwa hivyo kuna nafasi, kwa sababu Bwana amesikia kuugua kwa hao watu, amesikia kilio, amesikia maombi ya watu wanaoomba kwamba jamani, hata ututumie nabii. Mungu ametuma nabii leo kwako kwamba kuna watu waliandikiwa kufa mapema, lakini Bwana anashuka anasema, ninashuka kuwafungua walioandikiwa kufa mapema.
Haleluya. Wapendwa, lazima tumtafute Mungu. Tunapomtafuta Mungu, Mungu kwa zile kelele zetu tunayomwimbia, tunayomlilia, lazima Mungu anasikia kelele. Bwana amesikia kelele, anasema kwamba maana ametazama wakati kelele watu wanapoomba na kulia. Bandu lila wele kwa kila siku adigano, kwa kila siku wako bandu bienda alikobana, kwa kibele bana wae nasigila bana batingi balada. Bwana akasikia kilio, na aliposikia kilio Bwana akakubali kutoa nabii katika hiyo ukoo. Dada yangu aliyetuliwa kuwa amewachiwa akiwa mdogo, pia na yeye alienda akakufa, akawacha mtoto mdogo. Yule ameshinda. Sasa yale madhabahu kama haita disconnect, bado itakuwa inasambaa. Inasambaa. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, hapa tunaenda kumaliza. Bwana anasema nini? Bwana akatazama toka patakatifu pake, akiwa patakatifu pake, akiwa mahali ambapo yeye anaishi, akiwa mahali yani pale pazuri, pale patakatifu, amezungukwa na wazee 24, amezingirwa na malaika. Yeye akaona wacha niangalie huko chini na nipeleke ujumbe kwamba nimesikia kuugua kwa hawa watu, nimesikia kuugua kwa huyu mtu aliyefungwa ili akufe mapema. Kwa hivyo kuna kifungo, mtu amefungwa kwa kikingi, asisikie maneno ya Mungu. Biblia inasema aliposikia hivyo akasema, hawa watu naenda kuwafungua ambao waliofungwa, walioandikiwa kufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe ukubaliane na neno la Mungu kwamba upate nafasi ya kumtafuta Mungu, upate nafasi ya kujua huyu Mungu ni Mungu anataka kutafutwa, na unapomtafuta yeye akiwa mbali, yeye akiwa mbinguni, yeye akiwa karibu, roho wake ako karibu na wewe, ametuma upeo wake katika maisha yako, yeye ako karibu akusikie kuugua, na ameshasikia. Yeye kazi yako ni kuamini kwamba kuna kufunguliwa katika maisha ya watu walioandikiwa kufa mapema. Tunaenda kuomba.